Bwana shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bado ambie jirani yako bado, bado. Nataka tumpe Bwana shangwe na vigelegele. Amekupe afya. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo nimepata mmoja ametoa ushuhuda akasema alikuwa mgonjwa lakini saizi amepata nguvu. Haleluya.
Amen.
Sasa kama Mungu amekupea nguvu, simpe sifa inayokubalika. Haleluya.
Amen.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Uko mzima ndani ya Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Daudi alitambua akasema tuingie katika malango yake kwa sifa na shukurani. Amen. Nywani mwake tunaingia na sifa, malangoni mwake tunaingia na shukurani. Bwana asifiwe.
Amen.
Shukurani inafunguaga mambo. Haleluya. Yale mambo ambayo yamefungika, Bwana anatupatia kwa sababu ya kumshukuru. Haleluya.
Amen.
Shukurani na sifa zinaenda kimoja. Haleluya.
Amen.
Mpatie Bwana shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Amen, amen, amen. Biblia katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 136, Zaburi 136 inasema hivi: Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye peke yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeitandaza nchi juu ya maji, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeifanya mianga mikubwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Jua litawale mchana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mwezi na nyota zitawale usiku, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewapiga wa Misri, Bwana asifiwe, kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza wao, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Amen.
Amen.
Akawatoa Waisraeli katikati yao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na Biblia inaendelea ikisema hivyo matendo makuu ya Bwana ambayo ameifanya. Kwa sababu gani? Fadhili zake ni za milele. Haleluya. Fadhili za Bwana ni za milele. Whether ameifanya, anaenda kufanya, amekwambia ngoja, fadhili zake za milele. So tukikuwa na huo ufahamu, hatukuji katika nyumba ya Bwana tukiwa na Bwana asifiwe. Mashaka tunaweka kando. Tunasema ya kwamba kama ni yeye ambaye Biblia inasema fadhili zake ni za milele, kama bado hajanifanyia, leo hii ndio huenda ikakuwa ni siku yangu. Amen. So shukrani zako kwake zitaenda kufungua mambo ambayo unahitaji mbele za Bwana, atakufanyia asubuhi ya leo. Haleluya.
Amen.
Kwa nafasi hii tunaenda kumsifu Bwana. Amen.
Amen.
Jiweke sawa tunapoenda kumsifu Bwana, maana fadhili zake ni nini?
Za milele.
Fadhili za Bwana ni nini?
Za milele.
Haleluya. Tukaribishe praise now and worship kwa nafasi hiyo. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kumsifu Bwana kwa maana fadhili zake ni za Haleluya.
Za milele. Amen.
Piga makofi yako kwa Bwana Yesu. Cheza kwa Yesu. Nani kama Bwana? Haleluya. Cheza, cheza kwa Bwana Yesu. Haya, fanya hivi kwa Bwana Yesu. Kila moja twende.
Jina. Haya, mikono juu kwa Yesu. Ni jina lake limetukuka, limetukuka kupita majina yote. Haleluya! Mikono juu kwa Yesu. Bariki Yesu asubuhi ya leo. Amepewa jina kuu kupita majina yote. Haleluya!
Amen.
Cheza, cheza, cheza kwa Yesu. Cheza kila mmoja, twende mbele za Bwana. Twende. Cheza, cheza, cheza kwa Yesu. Mimi nitalisifu jina la Yesu, limetukuka kwangu. Haleluya.
Jina la Yesu limetukuka kushinda majina yote, jina lenye nguvu.
Oh, mimi nitatangaza jina la Yesu, limetukuka kupita majina yote.
Ni jina la Yesu limetukuka kupita majina yote, jina lenye nguvu.
Oh, jina, jina. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Hey.
Amen.
Jina lako
Asante
Hallelujah.
limetukuka Bwana.
Bwana, ni
Worship you, Jesus.
Asante Bwana.
jina lako Yesu
Asante
Jina lako
Jina kuu.
Yesu.
limetukuka kwa maisha
limetukuka sana.
Yes.
yetu, limetukuka
Jesus.
Limetukuka Bwana, jina lako
kupita majina
Yeah.
Powerful name.
yote. Bwana, mimi nitaliinua jina lako,
limetukuka sana.
Yes, Lord.
Jina
Limetukuka jina la Yesu.
nitalitukuza jina lako Yesu.
Jina lenye nguvu.
Rakataskabaganda.
Limetukuka Bwana, jina
Yes, Jesus.
Jina lenye
lako lenye nguvu, jina
Manana.
mamlaka.
Yes, Abba Father.
lako lenye mamlaka,
Yes, Jesus.
Shala braganda.
jina lako lenye msamaha.
Yeah.
Mimi nitalisifu,
Jesus. Jesus.
Jina lako
nitaliinua jina lako Yesu.
Jesus.
Shala
Jesus.
Oh, asante
limetukuka kushinda majina
Shala.
Mtakatifu, asante
yote, jina lako Bwana,
Shaba.
Bwana,
jina lenye nguvu na uweza.
Jesus.
asante Yesu kwa ajili ya jina lako.
Yeah, Rabba. Exalted higher.
Oh, asante Bwana.
Above.
Oh Yesu
Yeah.
Baba, mimi ninakuabudu.
Shelama.
Makabo.
Yesu, ninakuabudu.
Ashalale manana.
Bwana, nimekuja kwako nikuabudu.
Yeah.
Kobu.
Nimekuja kwako kukutukuza Yesu. Oh Yesu.
Kutukuze.
Oh, asante Mfalme.
Oh, makayanda bo shalalale.
Yes.
Hey.
Wewe ni mwaminifu.
Mighty,
Yeah.
mighty God.
Baba, ninakuabudu.
I worship you, God.
Mikono yangu nainua kwako Yesu.
Touch me, Lord.
Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu.
Mighty God.
Mbele zako ninainama.
Able to worship.
Mimi ninakuabudu.
Oh, yes.
Ninainama, mimi ninakuabudu.
Nainama, mikono yangu
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
nainua, mikono yangu
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
nainua. Mungu mwenye nguvu zote, mimi ninashuka kwako.
Mighty, you are powerful God.
Mungu mwenye mamlaka, mimi ninanyenyekea kwako.
Yes, Jesus. We worship you, Lord.
Uliyeniokoa Yesu, mimi ninashuka kwako.
Raposkataba.
Uliyenikomboa Baba, mimi ninashuka kwako.
We are here, Lord, to worship. Mighty God.
Mbele zako ninainama Yesu, mimi ninakuabudu.
Yes, Lord.
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Sema Baba,
Baba, mimi ninakuabudu.
Baba yangu, sema Baba,
Baba, mimi ninakuabudu.
Baba yangu, mbele zako
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
nainama, mbele zako
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
nainama, mikono yangu Yesu
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
nainua, mikono yangu Yesu
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
nainua. Asante Bwana Yesu, Bwana kwako Yesu,
Asante Mtakatifu.
Worship you, God.
Shalaba, Rapo,
Bwana kwako mimi ninainama.
I worship you, Jesus.
Yesu kwako
Baba,
I worship you, King of Kings.
ninanyenyekea,
Repo,
I adore your name, O God.
Yesu kwako
Sifa Bwana wa
Maka,
nanyenyekea asubuhi ya leo.
Yeah.
Nashuka kwako,
Shelaba, Rose,
Sina mwingine ila wewe
heshima.
Repakata,
Wewe ndiwe Mungu
Yesu.
Mbele
nashuka kwako,
wa pekee, Mungu mwaminifu,
zako nainama Bwana.
nashuka
Mungu wa karibu
Rose,
kwako Bwana,
nasi. Wewe uliye mwamba maishani mwetu, tunakupa sifa ee Bwana.
wewe pekee.
imagination.
Asubuhi ya leo mikono yetu tunainua kwako, tukisema wewe ni Baba na hakuna mwingine wa kufananishwa na wewe.
I break them down. I crush Jesus, take over, take control, have your way, power and majesty,
Asante kwa sababu ya neema yako, na asante kwa sababu ya
Bwana kwako
reign, Holy
ibada ya leo, na kwa
ninanyenyekea,
Spirit.
sababu katikati yetu wewe upo.
Shataba,
ninashuka,
Hivyo
Roposa,
nina
tunakupa sifa na
Shekaba,
sababu ya kukuinua Bwana.
heshima. Asante kwa sababu ya ukuu wako
bind every power
Asante Yesu.
Bwana Mtakatifu.
slay
Hakuna mwingine kama
Bwana
Rose,
wewe, hakuna
tunakuabudu.
Makata,
baba wa
Yesu tunakuabudu.
Rapo,
kufananishwa na wewe Bwana. Wewe ni Mungu na peke yako, hakuna mwingine.
Shata, Danamoto, Rapo, Zipo Zakashe,
Unastahili heshima, unastahili sifa, unastahili kutukuzwa milele yote. Asante kwa sababu ya ibada ya ajabu ambayo Mungu umetukirimia.
Repos, Jesus,
Baba, tunajua ya kwamba ukuu wako, uaminifu wako utakuwa pamoja nasi, utatusaidia, maana wewe ni Mungu.
worship, take over, take control, Rama Shataba, Lepota, Rapa,
Asante kwa sababu ya wema wako, asante kwa sababu ya uzuri wako Mungu, maana umechagua kuwa katikati yetu katika ibada ya leo Bwana.
Sobara, Jesus.
Umechagua kwamba Bwana utakuwa nasi na kutubariki na kutuonekania Mfalme. Jina lako lisifiwe na litukuzwe, maana wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Bwana wetu tunaomba na tunaamini. Amen.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Hallelujah.
Pigia Bwana Yesu sifa na utukufu.
Yeah.
Oh, asante Yesu.
Basi na wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ni Mwokozi wetu, mfalme wetu, ambaye ametuita kutoka mbali, mahali ambapo tulikuwa tumefungiwa huko na adui shetani. Mkono wake ulio na nguvu ukatutoa. Hilo jina ndio tunalolitukuza asubuhi ya leo. Na hivyo ningependa kukuambia katika ibada hii ya leo, jisikie kwamba uko mahali pasawa, kwa sababu uko katika uwepo wa Bwana Mungu aliyekuumba, Mungu aliyekufinyanga, Mungu aliyekutengeneza, Mungu aliyekuweka hai hadi kufikia siku hii ya leo.
Najua ya kwamba kuna wengi ambao tuliwahi kuwaona lakini hawako katika uso wa nchi. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye amekujalia kufika katika ibada hii ya siku ya leo kwa sababu ya uweza wake. Sio kwamba hakukuwa na changamoto, ni kwa sababu tu ya mkono wake ndio maana uko hai. Hivyo ninataka kukuambia wewe ambaye unayenitazama ukiwa nyumbani, ukiwa mahali popote ulipo, na wewe ambaye uko katika ibada, jisikie kuwa mahali pa salama, maana ni katika uwepo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ningependa ukaweze kuketi ili kwamba tuingie katika neno la siku ya leo. Haleluya. Ninapenda kuwaletea salamu za mchungaji kwa leo. Yuko upande za Kombani na amesema ni wasalimu katika jina la Yesu. Basi Bwana ni mwema katika maisha yetu. Bwana ni mzuri na ana kitu kizuri kwa sababu yako, ana kitu kizuri kwa sababu yangu. Napenda tu nikuletee ujumbe wa neno la Bwana ambaye Mungu amenipatia siku hii ya leo kumhusu yeye. Ni kwamba anahitaji bado kujionyesha kwako, bado umfahamu vizuri. Biblia inasema kwamba yeye ni Mungu na hakuna wa kufananishwa na yeye. Bwana asifiwe. Ujumbe wa siku ya leo ni kuhusiana na Mungu tunayemtumikia. Bwana asifiwe. Mungu tunayemtumikia si mwanadamu. Yeye ana nguvu, yeye ni wa milele, yeye ni Mungu ambaye si kama miungu. Manake duniani kumekuweko na miungu, lakini ni tofauti na Mungu tunayemtumikia. Haleluya. Mungu tunayemtumikia ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu mwenye kila kitu ambacho tungekihitaji katika ulimwengu. Mara nyingi sisi kama wanadamu hujisahau, tunateseka na tuna Mungu mkubwa. Tunahangaika lakini tunasahau ya kwamba tuna Mungu mkubwa. Bwana atusaidie sana. Kwako wewe ambaye umeshajuana na Mungu, maisha yako hayapaswi kuwa ya maisha ya kung'ang'ana, hayapaswi kuwa maisha ya kuhangaika, hayapaswi kuwa maisha ambayo ni ya kuteseka, kuonewa na adui. Ni kwa sababu uko na Mungu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu, dunia tunayoishi imejawa na mambo mengi, masumbuko ya kila aina. Yaani hii inakuja kwa mtu ambaye ameokoka na mtu ambaye hajaokoka. Yeye anaweza kukutana na changamoto, anaweza akakutana na majaribu, na pia yule mtu ambaye ameokoka pia anaweza akakutana na changamoto katika maisha. Kwa hivyo kukutana na changamoto ama kukutana na mambo ambayo yatakutishia si jambo la ajabu, lakini tuna msaada katika Mungu. Jambo la tofauti kati ya sisi na wale ambao hawakumjuana na Mungu ni kwamba sisi tunapokutana na mambo mazito ama tunapokutana na changamoto, sisi tuna tegemeo, sisi tuna mahali pa kukimbilia, sisi tuna mahali pa kutorokea wakati mambo yanazidi unga. Bwana tusaidie. Kwa hivyo Mungu huyu tunayemtumikia ni Mungu ambaye anasikiaga, ni Mungu ambaye anaonaga wakati ambapo tumefinyiliwa, anaingilia kati. Haleluya. Hivyo wewe ambaye ni mtu wa Mungu, ningependa kukuambia ya kwamba Mungu kwetu sisi hata tunapoingia katika changamoto huwaga yuko tu na anaona. Na kitu kinachonifurahisha ni kwamba Mungu anapoona jambo yeye haachilii tu. Tuna watu ambao pengine tunaweza kuwategemea. Kuna watu ambao tunaweza tukaona kwetu ni kama msaada wa karibu sana. Maana kuna wakati, nyakati ambapo unakutana na mambo magumu na unasikitika na kushangaa, ni kwa nini nimepatwa na mambo haya na mume wangu hakahusika popote. Yaani aliexpect yule mume wake areact sana kwa sababu anajua, anamtambua kwamba yeye ndio wake wa karibu. Kuna watu ambao wamewahi kusikitika kwamba wamepatwa na mambo, na baada ya kupatwa na mambo wakatarajia ya kwamba kuna mtu ambaye ni rafiki ambaye walimuita wa karibu, yaani rafiki wa dhati, Akatarajia ya kwamba katika msiba wake atakuwa pamoja na yeye. Mambo yanapokuwa tofauti, huyo mtu wa Mungu hushangaa na anaanza kulaumu. Wengine walitarajia pengine mtu wa ushirika wao aje awe naye katika shida yake, lakini akakuta mambo ni tofauti. Huyo ni mwanadamu. Mwanadamu ana viwango vya kufikia. Mwanadamu ana sehemu yake ya mwisho. Mwanadamu ana mpaka ambaye hawezi kuruka. Lakini tuna Mungu ambaye hazuiliwi na mipaka. Yeye ni Mungu nyakati zote, ni Mungu usiku, ni Mungu mchana, ni Mungu asubuhi, ni Mungu jioni. Habadilishwi na nyakati. Na ndiyo maana asubuhi ya leo anataka kusisitiza ukuu wake. Anataka kuendelea kujifunua kwako ya kwamba Mungu unayemtumikia usimtumikie kwa ulegevu, maana ni Mungu mkuu sana. Haleluya! Ibada yetu inaendelea vizuri, na ninajua ya kwamba Mungu atazungumza na sisi kabisa. Jambo ambalo tunalohitajika sisi kama watoto wa Mungu, maana sasa tumeitwa na tumefanyika kuwa watoto wa Mungu, watu ambaye wana haki zote za kupata baraka za Mungu, maana sisi tu wana wake Mungu. Jambo ambalo Mungu anahitaji katika maisha yetu ili kwamba tusiendelee kuteseka na kuumia, Mungu anahitaji tuimarishe mahusiano yetu na yeye. Bwana tusaidie. Wakati mtu hata katika mambo ya kikawaida, unapokuwa na uhusiano wa karibu na mtu, jambo likikutokea anaweza akajua kwa haraka, anaweza akajua kwa upesi, ama unakuwa na access ya kumfikia kwa haraka. Unajua tunapokaa mbali na Mungu, vivyo hivyo anasema tukimkaribia atatukaribia yeye. Kwa hivyo kuna hatua yetu ya kuchukua. Ni lazima tuchukue hatua ya kumkaribia Mungu, na yeye Mungu ana promise kutukaribia sana. Haleluya! Kwa hivyo tunapoimarisha mahusiano yetu na huyo Mungu, ni lazima tuchukue hatua ya kumkaribia yeye. Tutamkaribiaje Mungu? Tutamkaribia Mungu katika njia ya maombi, tutamkaribia Mungu katika njia ya kulisoma neno lake na kuhusika na mambo ambayo yanayemhusu. Hiyo ndiyo kuwa karibu na Mungu. Na hivyo tunapopatwa na mambo ghafla, Mungu wetu anakuwa yuko karibu na sisi, anatutetea, anatupigania. Haitatuchukua muda kukaa katika dhiki, haitatuchukua muda kuteseka, haitatuchukua nafasi ya kung'ang'ana, maana tuko na Mungu ambaye muweza yote. Haleluya! Mungu ni mkuu. Maana yake ukuu ni kwamba hakuna kitu kinachomzuilia. He is unlimited. Hawezi kuwekewa mipaka. Yeye hakuna kitu kinachomzuia kufanya kile kitu amekusudia katika maisha yako. Wanadamu wanaweza wakazuiliwa na mipaka. Ninashukuru huyu Mungu ambaye amekubali sisi tushikamanishwe na yeye, ambaye hawezi kufungiwa na chochote. Hakuna sheria zinaweza zikamweka ndani, hakuna sheria zinaweza zikamweka kizuizini. Yeye wakati wote yuko tayari kutusaidia, yuko tayari kutusikia, na si kama mwanadamu. Maana mwanadamu anaweza akajua udhaifu wako, lakini akasema tuko pamoja, tuko pamoja kiroho. Ndugu, nitakukumbuka kwa maombi, tuko pamoja, usiogope. Lakini hutakaa umuone. Ashukuriwe Mungu, maana yeye Mungu hata kwa paa anaweza akapitia. Haleluya! Hata ukawa uko quarantine, umewekwa mahali umefungiwa, Biblia inasema kwamba Petro alipokuwa amewekwa gerezani, Mungu alifanya kitendo, Mungu alifanya kitu, gereza ikafunguka. Haleluya! Kulikuwa kumefungwa vifungo mbalimbali, kulikuwa kuna milango ya chuma, kulikuwa kuna minyororo imefunga, kulikuwa kuna walinzi wa zamu nne, lakini Mungu haikumzuia Mungu kuingilia kati. Aliingilia kati na akamkuta Petro gerezani na akaweza kumweka huru. Hata askari alitamani kujinyonga. Bwana tusaidie. Maana aliwekwa yule kamanda ambaye aliaminika ni mkuu sana, yule ambaye hatakagi mchezo, alikuwa pale mlangoni amekauka. Mtu wa Mungu hatatoka hapo. Oh, shame to the devil. Maana Mungu akiingilia kati, hata kama umechimbiwa wapi, Mungu atakutoa, maana ana nguvu.
Ndio maana ni vema tuhakikishe tumehusiana na Mungu vilivyo. Wakati mwingine utashindwa, utaanza wapi? Mtu anashikwa na mambo, akikumbuka uzembe ambaye amekuwa nao mbele za Mungu, anashindwa hata kumwendea Mungu. Hauendagi Bible study, hauendagi chochote, hakuna kitu cha Mungu unajihusisha nacho. Sasa umeshikwa na shetani, umebanwa mahali, unashindwa utaanza wapi? Umewahi kuona mtu anashindwa ataanza wapi kukuuliza, kukuomba msaada? Kwa sababu hata kasimu hajawahi kukupigia. Manake wanadamu wanakuja kukumbusha mtu, leo ndio umenikumbuka, sababu umefinyiliwa hapo ndio unanikumbuka. Lakini namshukuru Mungu, hata katika ujinga wetu wa kujiweka mbali na Mungu, bado tunapopatwa na mambo anasema niite nami nitakuitikia. Nampenda Mungu maana halipishi kisasi. Nampenda Mungu maana siku zote anatujali. Nampenda Mungu maana siku zote yeye hawezi kuchoka na sisi. Haleluya. Yeah. Yako mambo ya msingi ambayo yanayotupasa kujua wakati tunapopitia katika changamoto. Jambo la kwanza ni kwamba tuna usalama mikononi, tuko salama mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufungua katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 13 hadi wa 15. Jose utatusomea ili tuweze kwenda kwa haraka. Kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 13 hadi wa 15. Ni vema tujue tunapoendelea kumtumikia Mungu ya kwamba tuko salama. Yaani kwa Mungu ni mahali salama sana. Haleluya.
Mstari wake wa 13 hadi 15 inasema hivi. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Bwana asifiwe. Tunasoma habari za wana wa Israeli wakati walipokuwa wakitoka Misri, katika safari yao kutoka Misri kuelekea Kanaani. Neno linasema ya kwamba pamoja na kwamba walikuwa wameachiliwa waondoke, bado Farao aliamua kuwafuatilia na ili kwamba akawarudishe katika nchi ya utumwa. Na tunaona ya kwamba wakati walipoendelea na safari, walifika mahali ambapo mbele yao kulikuwa na bahari ambaye hawangeweza kuiruka kwa akili ya kibinadamu. Na nyuma yao wakakuta adui wamekuja kwa mbio, wanakuja kwa kasi ili kwamba warudishe. Hawa watu walishikwa na huzuni, wakaanza kulia na kuomboleza, na wakamnungunikia Musa, wakamtazama Musa na kumwambia, ni kwa nini ulitutoa mahali ambapo tulipokuwa? Kwani huko Misri hakungekuwa na makaburi? Afadhali ungetuachia huko kuliko tuje kufia huku jangwani. Wao waliona kufika mwisho, waliona yani kwamba maisha yao yamefika mwisho, waliona kwamba hakuna tumaini tena. Lakini walipomlilia Musa, Musa naye alitegemea kutoka kwa Mungu. Chochote Musa alipokuwa akikifanya, alikifanya kwa sababu Mungu amemwambia akifanye. Bwana asifiwe sana. Na Musa alijua ya kwamba Mungu hawezi kufanya vitu vya kitoto. Alijua ya kwamba Mungu hawezi kufanya vitu ambavyo havieleweki. Na hivyo hivyo akamwendea Mungu, akaanza kumwambia jambo hili. Naye Mungu akazungumza, akamwambia Musa, waambie hawa wana wa Israeli wasiogope, wao wanyamaze kimya. Bwana atusaidie sana. Yaani ushindi wetu tunapokuwa mahali pasawa, mahali tunapokuwa karibu na Mungu, tunapokuwa na Mungu, haitutegemei nguvu zetu, haitegemei lugha yako ya kuzungumza, haitegemei kujitetea kwako. Anasema nyamaza kimya, nawe utauona wokovu wa Bwana. Bwana atusaidie. Kwa hivyo tunapokuwa pamoja na Mungu, tunajukumika tu kunyamaza mbele za Mungu.
Tunajukumika tu kumwambia Mungu tuko hapa na mambo yameharibika, kimeumana hapa, tusaidie, ingilia kati, maadui wametusonga, mbele yetu ni bahari. Lakini Mungu hawezi kutuacha peke yetu. Ahadi za Mungu ni kwamba mimi Mungu sitakuacha wala sitakupungukia. Anasema hata kama utapita kati ya bonde la uvuli wa mauti, usiogope chochote. Kwa hivyo Mungu tunayemtumikia ana nguvu zote. Na hapa tunaona akitumia hizo nguvu zake kuwatoa wana wa Israeli katika dhiki yao. Waliponyamaza kimya kama jinsi Mungu alivyowaambia, ushindi wao ulionekana. Mungu alifanya njia mahali ambapo hapakuonekana njia. Mungu alifanya njia katikati ya bahari, maji yakatawanyika, wateule wa Mungu wakapita katikati. Haleluya. Kwa hivyo Mungu hutufanyia nafasi. Soma katika kitabu cha Mwanzo 26:18 hadi 22.
Mwanzo 26. Akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu. Naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehobothi, akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi.
Haleluya. Tunaona kazi kubwa ambayo Isaka aliendelea kuifanya. Biblia inasema kwamba Isaka mahali ambapo alikuwa akiishi, alikuwa amepewa urithi kutoka kwa baba yake. Na baada ya baba yake kuwa ameaga dunia, bado ilitokea njaa na Isaka akaondoka akaenda katika nchi nyingine. Biblia inasema kwamba akiwa huko, kipindi cha njaa kilipoendelea kukaribia kuisha, yeye alirudi nyumbani. Aliporudi alikuta kuna visima ambavyo baba yake alikuwa amevichimba. Na alipokuwa akizifuatilia akakuta zote maadui walifukia. Shetani anaweza akafukia maono yako, anaweza akajaribu kufukia kila kitu, kila jitihada ambayo umewahi kuwa naye, wakafukia. Lakini Isaka hakukufa moyo. Alichukua hatua, akaanza kuzifanya kwa upya, kufukua kwa upya. Lakini kumbuka kwamba walipofukia walikuja watu wengine na wakaanza kukaa kama kwa wanamiliki mahali pale. Lakini alipokuwa akichimba visima ili kwamba kiangazi iondoke, wanyama wake wapate mahali pa kunywa maji, wale wachungaji wakaanza kugombana. Wachungaji wa pande hii na pande hii wakaanza kugombana. Lakini tunaona ya kwamba yeye walipochimba kisima cha kwanza bado walikuja wakagombania. Akapaita hapo jina Eseki, na hakukata tamaa. Aliona wamegombana na yeye ni mtu wa Mungu, hataweza kushindana na wao, akasonga hatua nyingine. Hivyo ndivyo watu wa Mungu wanafanyaga. Mtu amekugombanisha, amesababisha amani yako ikatoweka, anataka kuhakikisha ameng'oa kile kitu kizuri Mungu ameweka ndani. Tuna sababu nyingi za kuondoka kwa sababu Mungu bado hatatuacha. Bwana atusaidie sana. Alipoondoka hapo alifanya juhudi. Nakumbuka kusimba kisima kina gharama, lakini hakujali ile gharama. Alijali kutunza amani ya moyo wake. Alijali kutunza kile kitu ambacho cha dhamana alijua kinasababisha Mungu aingilie kati katika maisha yake. Unajua ni kwa nini Mungu huingiliaga kati katika maisha yetu? Ni ile hati ya kuwa wana wa Mungu, ile kuwa tumeokoka, ile kuwa tumesafishwa kwa damu ya Yesu, ili kuwa tumeoshwa na tumeingizwa katika ufalme wake. Hapo ndipo Mungu huhusika sana na mambo yetu.
Bwana tusaidie. Na kile kitu ambacho shetani anachokijua ni kwamba wakati anapofuruga amani ya moyo wako, wakati anapokutoa katika upendo wa Mungu kwa sababu ya mambo ambayo anayoleta katikati yako, utakosa nguvu na Mungu atakuondokea. Na yeye huyu akaona hana sababu zozote za kung'ang'ania vitu ambavyo ni vya ulimwengu, ataondoka. Akajua ya kwamba bado nina uwezo, nina nguvu za kufanya kitu, akaenda akachimba kingine. Biblia inasema kwamba hata hapo shetani alimfuatilia na wakaja wakagombania hata hicho, hata hapa ni kwetu. Bwana tusaidie. Mtu wa Mungu ni mzuri. Mtu ambaye anayemjua Mungu wake hababaishwi na mambo madogo madogo. Hawezi kusema wacha nitoe hii koti ujue kwamba hata wacha nimweke huyu Yesu, hata wewe ujue hata mimi nilikuwa nimesoma. Sisi hatuko hapo. Wakati tu utamweka Yesu chini, hapo ndipo mambo yako yataishia. Bwana tusaidie sana. Lakini huyu tunaona alikuwa na hekima. Alijua ya kwamba hivi vitu ni Mungu amenipatia, na hii nguvu ninatumia ni Mungu amenipatia. Sitahitaji kugombana, sitahitaji kujipigania. Mungu anasisitiza ni lazima tuwe watu ambao wanaelewa mambo, hatusing'ang'ane kwa nguvu zetu wenyewe. Maana vita tunavyovipigana ni vita vya kiroho. Tunawindwa usiku na mchana. Pande hii kuna vita, pande ile kuna vita, lakini ni kwa sababu tuko na Mungu mwenye nguvu. Ni kwa sababu shetani anataka kuondoa kile kinasababisha Mungu aingilie kati maisha yetu. Maana tunapotengana na Mungu, shetani anapata nafasi. Bwana asifiwe. Akasonga akachimba kisima cha tatu, lakini hapo Bwana akamsaidia. Biblia inasema kwamba mahali hapo akapaita Rehobothi, kwa sababu hawa watu tena hawakugombania, wachungaji hawakugombania. Walichoka kukimbizana na yeye. Waliona huyu mtu hata hawezi kusikia. Atajaza huku mashimo, mashimo, mashimo. Wacha akae. Yeye akatulia pale. Mungu akambariki, akampanua. Bwana tusaidie. Kuna mahali ambapo shetani anafikishwa kingi, lakini ni tukiwa tunaendelea kukaa katika Mungu. Bwana asifiwe. Usijidanganye utaachana na Mungu ukafanikiwe mbele. Haleluya. Ukiendelea kung'ang'ana kushikana na Mungu, ukiendelea kutulia mbele za uwepo wa Mungu, Mungu atakupigania. Utachimba kisima na hawatakigombania. Mungu ametayarisha Rehobothi kwa ajili yako. Mungu bado ametayarisha mahali kwa sababu yako. Mahali ambapo shetani hataingilia, mahali ambapo shetani hatapigana na wewe tena, mahali ambapo shetani atasema nimechoka, wacha aende zake, na utaingia katika furaha ya milele. Haleluya. Hii safari tumeanza ili tufike. Tumeanza ili kwamba tuingie katika ufalme, na shetani asitukatishe tamaa na mambo madogo madogo. Wakifukia hiki kisima waondokee, wakifukia hiki kingine bado Mungu atawafikisha, utafika Rehobothi, na Mungu atasema hapa mwanangu, hautagombeshwa na mtu, hakuna mtu atakusogeza hapa, hakuna mtu atakutishia. Wamezoea kukutishia siku nyingi, lakini umefika wakati Mungu akakufanyia nafasi. Mungu hufanya nafasi. Nafasi ambaye Mungu ameifanya, hakuna shetani anaweza kuingilia. Nafasi ambaye Mungu ameifanya, hakuna adui anaweza kukutikiza. Chochote Mungu amekufanyia, hakuna shetani ama adui anaweza kukunyang'anya. Jamani, tukasaneni, tukase mwendo. Tuko karibu kufika Rehobothi, tuko karibu kufika mahali ambapo shetani hataingilia. Ni kweli umeteseka, ni kweli umegonjeka, umetibiwa hapa na pale, umeanza mahusiano ya kwanza yakavunjika, ya pili yakavunjika. Ewe dada, nazungumza na wewe, kuna siku hautaachwa tena. Watakufungia harusi na wewe utasema Yesu ni Bwana. Haleluya. Nakimbia. We, haya. Nashukuru Mungu kwa sababu yuko na anajua vile mambo yalivyo. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine ni vizuri tuelewe kwamba, nataka niwape muktasari nimalizie hapo. Mungu anajua umeng'ang'ana kwa hali yako kwa muda gani, na yuko tayari kukusaidia. Bwana asifiwe. Mungu anajua mahali pa baraka zetu. Luka 5 Mungu anajua mahali baraka zetu ziko, anajua.
Luka 5
Kuanzia mstari wa kwanza.
nasema hivi: Ikawa makutano walipomsonga wakalisikiliza neno la Mungu, naye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho cha Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona wanafunzi ambao, wavuvi ambao walikuwa wamefanya kazi ya kuvua usiku kucha. Walifanya kazi na Yesu alipowakuta alikuta kwamba ndio wanamalizia, wanafanya finishing. Wameshakata tamaa, wamefanya kazi kubwa usiku kucha, wameng'ang'ana kwa muda mrefu, wamechoka. Na hapo walipokuwa wakiosha nyavu zao. Baada ya Yesu kuwa mahali pale akiendelea katika habari ya kuhubiri neno lake, ikafika wakati alipomaliza akajua wamesumbuka na wameumia, akataka tu kuwatia moyo. Akawaambia, haya sasa wekeni nyavu zenu katika kilindi cha bahari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakamjibu akasema, ni kweli Bwana mkubwa, unaweza ukatuambia tutwike nyavu zetu baharini, lakini tumefanya hiyo kazi usiku kucha na hatukupata kitu. Hayo maneno yalikuwa ni maneno ya mtu aliyokata tamaa, mtu aliyokuwa amevunjika moyo, mtu ambaye alikuwa amechoka, haoni tena kuendelea. Lakini kwa sababu akasema, lakini kwa neno lako nitafanya hivyo. Biblia inasema kwamba walipotupa nyavu baharini, walitoa samaki wengi kupita maelezo, mpaka nyavu zao zikaanza kukatika katika. Ni kwamba baraka zilikuja overflowing, zilizidi kwa mtu na mtu huyu ni mtu ambaye amefanya hiyo kazi kwa muda, alikuwa mtaalamu, lakini utaalamu ulikuwa umefika mwisho, utaalamu ulikuwa hauna nafasi tena. Alikuwa amefanya kazi usiku kucha na amekata tamaa, lakini Yesu alipoingilia kati, na alivyo mkuu na alivyo na uweza, alimwambia twika nyavu zako mahali katika kilindi cha bahari. Alielewa baraka zake ziko wapi, alielewa kile kitu anachokitafuta kimefichwa wapi na adui, na akamwambia ufanya hivyo. Lakini akasema, kwa neno lako nitafanya hivyo. Tunapolitii neno la Mungu, tuna uhakika wa kupata kila kitu ambacho tunachokihitaji. Haleluya! Lakini kama tutachagua kucompromise, kama tutachagua kutokufuata maagizo ya Mungu, tutafanya kazi usiku kucha, tutafanya kazi mwaka uishe, tufanye kazi mwaka wa pili, tufanye kazi mwaka wa tatu, utachumbia, utachumbiwa, utaachwa. Wewe shikamana na Mungu. Mungu anajua baraka zako zimefichwa wapi, na utakapofuata maagizo ya Mungu, hakika utafanikiwa, hakika utavuna baraka ambazo zitashangaza wengi. Wengi watashangaa imekuwaje jambo hili, watamtukuza Mungu unayemtumikia. Mungu tunayemtumikia ni mkuu sana. Mungu tunayemtumikia ana uweza mwingi, anaweza kututoa katika kila jambo, anaweza kutuhamisha katika mambo yote ambayo tunayoyapitia. Jambo la mwisho ni kwamba yeye ni Alfa na Omega. Mungu akisema amesema, yeye ni mwanzo na mwisho, hakuna wa kupinga. Chochote Mungu amekisha kisema hakitawahi kubadilishwa na mtu yoyote. Mungu tunayemtumikia ni mkuu sana. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Umehangaika sana, tambua ya kwamba kuna Mungu ambaye yuko, Mungu anayefanya nafasi, Mungu ambaye yuko tayari hata kukutana na shida yako ukiwa mahali hapo nyumbani, Mungu ambaye yuko tayari kukutana na shida yako ukiwa umeketi mahali umeketi.
Tambua ya kwamba kuna Mungu ambaye hawezi kutazama na akaachilia mbali. Tuna Mungu ambaye anayefanya maajabu. Naomba tusimame tuweze kumtukuza Bwana, tuweze kumrudishia Bwana shukrani. Mwambie Bwana chochote ambacho kimekulemea, hata ukiwa mahali hapo nyumbani, mwambie Bwana shida yako ni hii. Mwambie Bwana akutimizie, akutane na wewe. Kubali kuinua mawazo yako kwa Mungu, kubali kumwambia Bwana shida zako, kubali kumuhusisha Bwana mambo yako, na Mungu atafanya jambo. Chochote ambacho kimekuwa kigumu kwako, kuna Mungu ambaye anayeweza. Anaweza, anaweza Bwana. Uinue mkono wako juu kama kuna jambo unalotaka Mungu akutendee. Tunapoendelea kumwambia Bwana anaweza, mwachilie yeye aingilie kati na atatenda. Yesu anaweza, Bwana anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana. Yesu anaweza, anaweza Bwana. Tukishindwa, anaweza Bwana. Yesu anaweza, anaweza Bwana. Inua mikono yako juu, mwambie chochote ambacho ungetaka akufanyie, maana yuko mahali hapa na anaweza. Yeye ni Bwana wa nafasi. Mwinulie mikono, mwambie Bwana yote ambaye ungetaka akufanyie, maana anaweza. Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, ninakutukuza kwa sababu unaweza Mungu kututendea. Tumeng'ang'ana kwa muda, lakini na kwamba uliona tuking'ang'ana na umekubali kuingilia kati na kutusaidia. Baba, moto amepita katika hali nzito. Jehova, naomba ingilia kati na kutukuza, maana wewe barikiwa Yesu mahali hapa Bwana, maana utaenda kufanya muujiza. Kutana na mama ambaye ni mgonjwa, kutana na mzee ambaye anatatizika katika kimaisha, kiuchumi. Bwana, ingilia na kutenda muujiza, hata kwa sababu ya taifa letu. Bwana, tunajua unaweza, utaenda kutupigisha hatua vingine, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Jina lako litukuzwe na lihimidiwe, na ni katika jina la Yesu.
Anaweza,